Kuna siku moja tajiri mmoja alimkuta kijana homeless amelala karibu na gari yake. Akamwamsha na kuhitaji aondoke mapema sana. Yule kijana akiwa amejilaza karibu na gari lake, tajiri akamfuata na kumwagia maji na kumwamsha kumwambia, vipi, umefika hapo? Hiyo ni sehemu yako ya kulala, emu epuka hapo, ondoka mara moja. Yule jamaa akaamka na akamwambia tajiri kwamba, tajiri, kuna swala ambalo lilihitaji kutokea. Ni msaada tu nilikuwa nakupatia, naomba nikwambie nini ambacho kimetokea. Tajiri akimtizama huyu jamaa akamjaji kwa muonekano wake, akamwambia, ondoka bana, nipishe, sikuhitaji hapa. Unahitaji pesa? Nikuitie polisi ama niaje? Emu ondoka hapa. Kweli yule kijana akaondoka, lakini tajiri huyu hakuhitaji kumsikiliza yule kijana, ana nini cha kumwambia hasa. Siku ya pili tajiri tena ametoka ofisini, anaenda katika gari yake, akamkuta yule yule kijana amejilaza katika gari yake. Huyu kijana sawa alikuwa ni homeless, lakini alikuwa na jambo la kumwambia huyu tajiri. Tajiri alipomkuta huyu kijana akamwambia, wewe una shida gani? Wewe ni mwizi? Mbona sikuelewi? Kila siku unakuja katika gari yangu unaniambia unataka kuniambia nini ambacho unataka kuniambia? Sihitaji kukusikiliza kwa chochote kile, naomba uondoke. Jamaa akamwambia, bosi, mimi nahitaji nikwambie kuna kitu. Yule tajiri akamjibu akamwambia, au ndo njama zenu hizo siku hizi? Unakuja unahitaji kuniambia ili nikupe pesa. Kama unahitaji pesa basi chukua hizi pesa, alafu nisikuone tena hapa katika parking yangu ya magari. Jamaa akamwambia, mimi sihitaji pesa yako, ni jambo tu ambalo nilihitaji nikwambie, lakini pia ilikuwa nimekupa msaada tu, si kwa ubaya. Yule jamaa akasema, sihitaji kukusikiliza kwa chochote kile, naomba uondoke na nitakuitia polisi sasa hivi. Jamaa akasema, tusifike huko, mimi si mbaya, mimi ni mtu mzuri tu. Sawa, naondoka, lakini naomba unisamehe kama nitakuwa nimekukwaza. Sawa, yule jamaa homeless hakuhitaji hata senti 100 ya yule tajiri. Yule tajiri baada ya kumfukuza huyu homeless, mtu ambaye hana makazi maalum, akaenda katika gari yake na kufungua buti kwa ajili ya kuweka mizigo yake. Ndani ya sekunde chache sana, kuna vijana wawili wakawa wanamvizia huyo tajiri wampige na ikiwezekana wamnyang'anye vile vitu ambavyo anaviweka katika buti ya gari yake. Kweli bana, ndani ya sekunde chache yule bosi tajiri akiwa amezubaa akapigwa vibaya maeneo ya kichwani, akadondoka chini, akapoteza fahamu, na wale wezi wakachukua vile vitu ambavyo alikuwa anaviweka katika buti lake. Jamaa akazimia, akapoteza fahamu. Kumbuka kuna yule homeless alihitaji kuna kitu amwambie, lakini huyu bosi akamtizama yule homeless akamuhisi kama ni mwizi tu na hakuhitaji kumsikiliza kwa chochote kile. Siku iliyofuata huyu bosi akaamka akijikuta yupo hospitalini. Mke wake akamuuliza kwamba, mme wangu, pole sana, unajisikiaje sasa hivi? Jamaa kumbukumbu ya kwanza iliyomjia akasema, homeless ndiye ambaye amenifanyia hivi. Yule mwanamke akamuuliza, una uhakika kwa hichi ambacho unakisema kwamba huyo homeless ambaye ulikuwa unasema siku ya kwanza na siku ya pili alikuwa anakuja katika gari yako, unaamini kwamba huyo ndiye ambaye amekufanyia hayo mabaya? Jamaa akasema ndiyo, na nina imani 100% yule homeless ndiye ambaye amenifanyia hivi. Na akamwambia mke wake kwamba nichukulie simu yangu nipige simu polisi niwaelekeze nini ambacho kimetokea. Ndani ya sekunde chache sana polisi akawa amekuja, akawa anamuuliza kwamba unaendeleaje, za uchovu vipi, umeamka salama? Jamaa akamwambia ndiyo, niko salama na niko poa sasa hivi angalau, lakini nina maumivu ya kichwa. Polisi akamuuliza jamaa kwamba unakikumbuka kile ambacho kilitokea siku ya jana? Je, kuna kitu chochote ambacho kilitokea siku ya jana leo unaweza ukakikumbuka? Utuambie tukiweke katika uchunguzi wetu. Jamaa akasema kuna homeless ambaye alikuwa anakuja katika gari yangu, analala karibu na gari yangu. Yule ndiye mtu wa kwanza ambaye ninamuhisi ndiye ambaye amenifanyia hivi. Yule polisi akamtizama huyu tajiri akamuuliza, una uhakika hichi ambacho unakizungumza? Jamaa akasema nina uhakika nacho 100%. Polisi akasema tumejaribu kufanya upekuzi, tumefanya uchunguzi, kuna footage ama kuna video ambazo tumezipata zinazoonyesha nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika floor ya chini katika jengo ambalo kuna kampuni yako. Na leo nitakuonyesha hii footage, utaona nini ambacho kilitokea. Yule askari ikabidi amfuate huyu tajiri na kumuonesha footage ya video ambayo wao wameipata iliyokuwa inaonyesha nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika gari yake.
Sasa ile video aliyopewa tajiri ilikuwa inamuonesha yule jamaa homeless, yule jamaa asiye na makazi maalum aliyekuwa analala karibu na gari yake. Kuna siku moja bana, kuna wezi wawili walikuwa wanaenda katika gari yake, wanahitaji wavunje gari ya huyu tajiri. Lakini yule jamaa homeless ambaye alifukuzwa hakuhitaji kusikilizwa kwa chochote kile, alienda akawafukuza wale wezi waliokuwa wanahitaji wavunje kioo cha gari pamoja na mlango. Jamaa akajilaumu sana, akasema kweli mtu usimtizame na ukamjaji ukahisi kwamba huyu mtu hafai, huyu mtu ni mbaya. Siwezi kuamini kama yule homeless alikuwa anahitaji kunisaidia, alinipa msaada wa kuwafukuza wezi ambao walitaka wavunje gari yangu. Alijilaumu sana katika kile ambacho alikifanya hakikuwa sahihi. Akamuuliza askari, huyu homeless ninaweza nikampata? Askari akamwambia, tumejitahidi kufanya juu chini ili tumpate, angalau tumuulize mawili matatu nini ambacho anakifahamu kiliweza kutokea siku ile, lakini pia hatujampata. Jamaa akajilaumu sana kwa kile alichokifanya, maamuzi aliyoyafanya, busara ambazo alizifanya hazikuwa busara nzuri kabisa kwa yule jamaa ambaye ni homeless. Akajilaumu sana na akaapa kwamba atamtafuta angalau amwombe msamaha. Kweli ndani ya muda mfupi jamaa alivyoweza kurecover, ikabidi afanye jitihada za kuanza kumtafuta yule jamaa aliyekuwa ni homeless, jamaa aliyemsaidia, jamaa ambaye hakuhitaji kumsikiliza kwa chochote kile. Akamwona kama huyu jamaa ni mwizi, akamfukuzilia mbali huko. Ikabidi amtafute huku na kule, lakini kuna siku moja akaja kubahatika akamkuta jamaa akiwa amekaa katika sehemu ya kupumzikia. Akamuuliza kwamba naweza nikakaa hapo? Yule jamaa akamwambia bila shaka unaweza ukaketi. Ikabidi jamaa tajiri aanze kufunguka, amwambie kwamba naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nilikifanya. Siku zote nimekuwa ni mtu ambaye naamini katika negativity sana na sio katika positivity. Yaani naweza nikamtizama mtu na nikamjudge na matokeo ambayo nitayapata hayo hayo nayafanyia kazi. Kwa hiyo naomba unisamehe sana kwa kile ambacho nilikifanya. Nilikufanyia mabaya, sikujua kama wewe ni mtu mwema. Ulinisaidia, lakini mimi nilikuona kama wewe ndo chanzo cha tatizo. Naomba unisamehe sana. Jamaa akamwambia usijali, binadamu tumeumbwa hivyo. Katika maisha yetu ya kila siku huwa tunamtizama mtu na kumpatia majibu. Kuna wengine hawapo hivyo kama ambavyo wengi tunadhani. Kuna wengine wanaishi maisha magumu, lakini mioyo yao ni mioyo safi. Roho zao ni roho ambazo zinaweza zikamsaidia mtu yoyote yule, na kweli akafanikiwa katika imani kubwa anayoiamini. Basi jamaa kwa msaada mkubwa yule jamaa ambaye ni homeless akamwambia, mimi nakushukuru sana kwa hichi ulichonifanyia. Umenifundisha jambo kubwa sana, kwamba sio kila ambaye tunamtizama yuko vibaya ni mbaya, ama sio kila ambaye tunamtizama ni homeless kwamba yeye hana thamani katika maisha haya. Wewe ninaomba uwe mmoja kati ya wafanyakazi wangu katika kampuni yangu. Mimi nina kampuni kubwa sana. Naomba kama utakubali leo nikufanye uwe mlinzi wangu, lakini pia nitakupa sehemu ya kuishi, nitakuhudumia chakula na mavazi na kila kitu ambacho utakihitaji. Jamaa akafurahi sana, akasema bila shaka nipo tayari kukutumikia. Nashukuru sana kwa moyo wako, nilifanya kama msaada tu, na imani moyo safi siku zote ndicho kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametutuma kuishi nacho. Basi tajiri na homeless wakaondoka tayari kuanza safari ya maisha mapya baada ya homeless kumsaidia tajiri, na tajiri mwenyewe akajua kwamba huyu ni mtu sahihi, huyu ni mtu muhimu sana katika maisha ya binadamu, akamchukua na kuamua kumsaidia pia. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nikushukuru sana kwa muda wako, umechagua Bongo Star Media. Nimekusimulia makala hii na imani kuna kitu imekufundisha. Niachie maoni yako hapo chini katika hii video, niambie nini ambacho umekipata na umekipokea kama funzo kubwa sana katika maisha yako. Siku njema iwe nawe, mimi nakuaga bye bye. Tukutane tena hapo kesho.